Na mtazamaji wa West TV, karibu sana katika hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet, na nazungumza moja kwa moja hapa na kijana chipukizi mwepesi pia anatokea Mumias Mashariki kule, anaitwa Peter Salasya. Peter Salasya, karibu sana.
Asanti sana kiongozi.
Zungumza na wananchi wanaokutazama, watajie Peter Salasya kando na kutokea Mumias Mashariki. Peter Salasya ni nani, anajishughulisha na nini?
Asanti sana Mwami Nabangi, kwanza kwa kunikaribisha katika hizi studio zenu, and nasema asanti sana kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kupatia vijana nafasi ili wakaweze pia kujiuza huko nje na mwananchi wa kawaida pia akaone kuna kitu hapa ndani.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mimi venye mwelekezi wangu ameniambia, mi naitwa Peter Salasya na huyu mostly Peter Kalerwa Salasya PK.
Ndio.
So P means Peter and K means Kalerwa.
Ndio.
So that is me. Mimi mwenyewe nyumbani ni hapa Kisumu Ndogo, hiyo ndio my village. Na mimi mwenyewe pia nilisoma hapo Shanderema, nilisoma hapo Iluche, nikasoma Lubinu Boys. Hapo nilimaliza mwaka wa 09 and hapo then nikatoka hapo nikakuwa kule nikaenda kule Egerton University kule ambayo nilifanya mambo na Bachelor of Commerce.
Ndio. Mm-hmm.
Na pia kando na hayo nikatoka hapo nikafanya kazi na Buffalo Bicycle Kenya. Na ukiangalia Buffalo Bicycle inanikumbusha hiyo ndio ilikuwa my first job, na sisi ndio mradi, kwa sababu watu wakiuliza wewe ulifanya nini, mimi nitawaambia mimi wakati nilipata hiyo kazi nilileta hiyo mradi ikakuja kwa watoto Trans Help because inakuja kampuni na organization inawapatia hata subsidized price, so inasaidia tukuja na huo mradi. Then nikitoka hapo kwa hiyo kazi nikaenda nikafanya na kazi inaitwa Diamond Trust Bank. Hapo ndio nimekuwa hapo nikifanya hadi wakati ile ambapo nilitoka kuingia katika hali ya siasa.
Mm-hmm. Sasa zungumzia siasa kidogo. Huu mshawasha nimekuona sana mara nyingi unatetea Mumias Sugar na kilimo cha miwa. Umetoa wapi hii motisha ya kujishughulisha na mambo ya Mumias?
Kwanza kabisa Mwami Nabangi, wacha nikwambie mimi nimefaidika sana mambo ya miwa, ukulimaji.
Mm-hmm.
Unajua ukiangalia kampuni kama ya Mumias ni ile ambayo watu ambao walikuwa wameajiriwa apart from wale ambao walikuwa directly employed by the company, utaona watu wenye tulikuwa tuna benefit indirectly tuko wengi sana. Sisi kwa village yetu hatujai kuwa employed na ni wachache sana, lakini tulikuwa pale, zile majagari zilikuwa pale zinatusaidia sisi. Sasa tumegrow kwa hiyo hali. So unapata ya kwamba wakati hata mimi babangu alikufa mwaka 2007 masomo yangu ilitoka hapo. Wakati nimekuwa katika chuo kikuu nikienda huko, imekuwa tunafanya kazi hii ya mkono hii, si inatusaidia.
Mm-hmm.
So unapata imetusaidia sana.
Mm-hmm.
So ndio unapata ya kwamba unaangalia the history, it pains me a lot, kwa sababu ukiangalia hii maneno ya kilimo cha miwa imepigwa vita na wale viongozi ambao tulipeleka huko.
Mm. Ndio. Mm.
Na ukiangalia kurudi hapo, ukiangalia tuko katika na constituency tatu katika Mumias. Tuko na kule na Matungu, Mumias East na Mumias West. But hao viongozi kila mmoja ako na interest zake. Unapata ya kwamba they are not coordinating na kila mtu ako na self interest zake. Ndio ukiangalia hawa watu sasa, because washia, nani, tukiwa pale na Kidero wakati alikuwa kama akiwa MD, aliangalia akaona Moko ilikuwa pale, kulikuwa na ile an outgrowers company ilikuwa inaitwa Moko. Hii Moko ilikuwa inasaidia sana wakulima in terms of kuwatetea. Hasa yeye akaangalia kama ni kizungumkuti pale Kidero. Sasa Kidero akatumia hawa viongozi, akatumia huyu wetu, huyu mbunge wa hapa, huyu wa Sheli hapa, akatoa akapiga hiyo na wale watu wake wakina Wamatsi hao. Hao ndio walikuwa vijana wake wa mkono. Wanaenda pale wanachoma miwa, wanachoma matrakta. So at the end of the day unapata ya kwamba wakamaliza nguvu za Moko, mkulima akabaki hivyo. So mkulima kubaki hivyo, sasa wale ndio wakapata nafasi ya kuua hii kiwanda sasa kukula, kwa sababu sasa mkulima hakuwa analipwa, mkulima akakuwa demoralized. Na hiyo pia sasa zile sasa wakaanza ku make losses. So ndio unapata ya kwamba that the leadership also imechangia pakubwa sana in terms of kufailisha mambo ya mradi hapa. Na pia Mumias ukiangalia kitu ambayo inaniuma sana, Juzi umesikia tumekuwa na mvurugano kule, tukiwa kule Makunga, tukakuwa na demonstration, na wakati tulikuwa tumepata investor wa kukuja hapo katika hii kiwanda ya Mumias, na unapata ya kwamba wakati huyo investor alikuwa amekuja, because Muwanga yeye anataka aone Mumias imerudi, hataki kujua ni nani ambaye amekuja kuchukua. Ukiangalia kulikuwa na ile injustices ambazo zilikomitiwa na hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi unaangalia hawa, kulikuwa na wakina wa Dr. Wameyo, pia alikuwa mbunge ambaye alikuwa anamobilize wananchi wakuwe na shares katika Mumias Sugar. But hawa viongozi, unajua watu wetu walikuwa wanakatwa pesa every kwa kila ton wanakukata 10%, 10%. So hawa watu walikuwa wameaccumulate pesa mingi sana. So wakati hawa watu walikuja wakakuja wakasema wanataka kufanya kitu inaitwa privatization, ubinafsishaji wa kampuni hii itoke, kwa sababu ilikuwanga kwa government, kwa parastatal. Sasa unajua hii ndio kitu imepia inaniuma sana, kwa sababu unaangalia wakati ilikuwa parastatal, ilikuwa ndani ya serikali, ilikuwa na around 50 plus percent, which means it was the biggest shareholder. So ukiangalia wakati huo huyu Musalia huyu mmoja huyu, unajua that's why uliona nikaambia kwamba Musalia huna nafasi ya kuongelea katika maneno ya Mumias Sugar, kwa sababu yeye wakati alikuwa finance minister, and that was around 1997 to 2000, around there. Na hiyo ndio wakati hii kiwanda ilikuwa inaenda through what you call privatization, na yeye mwenyewe ndiye aliweka ikatoka itoke kwa serikali, yeye ndio ilikuwa proposal yake. Na yeye wakati anakuja, wakati tumepata investor, yeye anakuja kutuambia ya kwamba ati wewe tunataka hii kampuni, tunataka transparency when in take over. Yeye hakuulizako transparency ama public participation wa ile wakati ambapo hii kampuni ilikuwa inataka kwenda through, alikuwa anataka kuiprivatize. Kwa sababu kama ingekuwa ni yule mtu alikuwa honest with our people, angewaambia msiuze hizo mashares zenu ovyo ovyo, kwa sababu hiyo ndio itakuwa sauti yenu. Lakini walinyamaza, walinyamaza kwa sababu wao ndio walitaka kununua mashares mingi. Na ukiangalia yeye mmoja ambaye pia anasema mambo ya transparency, yeye ukiangalia huyo Dan Wameyo, Dan Wameyo alikuwa ndiye alikuwa the secretary general wa UDF, hiyo party yake. Na you remember Dan Wameyo yeye ndiye alikuwa the chairman of the board of directors. Na wakati alikuwa the board of directors, yeye wakati tukakuwa na report ilikuwa inaitwa KPMG report, na ilikuwa inaonyesha yale maneno yote wale watu ambao walipiga walinyanyasa hii kampuni, but they never implemented that report, eh? Na yeye alikuwa mtu wa chama yake hadi akakuwa the secretary general wa hii chama wa chama yake, na akakuwa pia the chairman. Sasa yeye kama aliona kwamba ako na interest ya Mluya ya Muwanga, angetumia huyo the director because pia yeye ako pale na interest zake, alikuwa analeta pale watu wake, angekuwa anawatumia hao hiyo the board of directors ku make the right decisions ambazo zingesaidia mkulima. Leo hii anasema anataka transparency. Hiyo transparency hakuionyesha hiyo wakati. Sasa nikimalizia, kulikuwa na hii maneno ambayo tulikuwa na hiyo maandamano ya yenye tulifanya hiyo, na tukasema Cleophas Malala na Musalia na watu wengine hao wa NC hawa waachane na mambo ya Mumias, kwa sababu hii serikali, hii kitu ni private, is a private entity and I was the first person, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, kiongozi wa kwanza nikiwa pale Shitoto kwa matanga ya mheshimiwa wa hapo Washiali, alikuwa amepoteza mama yake, nikawaambia, and that was in 2018 January around there, nikawaambia kwamba Mumias Sugar lazima iende through receivership so that ikuwe private entity, tutoe hii siasa mingi hii katika hii Mumias.
Ndio.
Ndio nikauliza, mbona tujiulize, mbona Butali inafanya kazi, mbona West Kenya inafanya kazi, eh? Hizo because they are private entities and that's why hata hii kampuni hata venye wanasema because of hii siasa ikikuja, utapata ya kwamba tena siasa itaingia, haitaendelea. Na tena ukiangalia, ukijiuliza haya maswali tena, mkubwa wangu, ukiangalia hii story ya hawa jamaa, unaangalia unajiuliza, saizi tuko na kesi kotini, wakati Musalia alisema anataka transparency na kina Cleophas, na tunajua kuna certain individuals ambao wako interested na mambo ya Mumias hii kui take over, na ule wanasema wanataka Rai, yeye anasema anataka Rai achukue.
Mimi najiuliza, Rai mmoja ambaye wanasema achukue, yeye ndiye alikuwa amechukua Pan Paper ambayo siku hizi up to date it's not running. Na yeye pia ndio wana front ya kwamba kama wako honest, if the process ya kutafuta investor, already tuko na investors ambao walionyesha interest ambao walikuwa wanane. Mbona wakati alikuwa kule kwa Senate, mbona hange allow basi uko nao investor, go ahead and implement it rather than wasting time. Sasa saizi umesikia wamechukua Okiya Omtatah. Okiya Omtatah amepeleka kesi kotini, anasema ya kwamba anataka huyo the receiver manager ambaye ni Rao atolewe kwenye kuwa receiver manager wa hapa. Na hawakumbuki ya kwamba wakitoa huyu receiver manager, another the bank it will take another maybe 6 months or so itafuta another receiver manager, alafu tena from there amalize one year akitafuta, akitengeneza report, then from there again ndio aanze kutafuta maybe other investors. So sisi kitu ambayo tunasema ni ya kwamba wanajaribu kuleta conditions ambazo zinakuwa zita make any interested partner investor to run away, to shy away from Mumias Sugar. And that's why hata mimi nasema, mimi personally I support whoever comes, whatever the banks zina, kwa sababu niliambia Cleo, we trust banks more than we trust a politician. A politician is after his, ako baada ya tumbo yake, akishakula ameshiba, ameenda. Sasa mimi kitu ambayo inaniuma sana, hao watu waachane na mambo ya Mumias, waachane na mambo ya KCB because the consequences, kwa sababu wakati hawa ndio wako na loan charge, hawa ndio wako na the mandate, wanaweza wako na authority ya kununua na kuuza, kuliquidate. Sasa kama tutaenda kuleta vizingiti mingi, kitu ambayo huyu Rao, huyu receiver ataambia that hapa the only option ambayo imebaki ni ku auction property tuuze tupate pesa zetu.
Ndio.
And that is what, na wakati na hii kitu inaenda, Mumias itasahaulika kama kule kulikuwa na Kwale. Mumias itasahaulika kama kule kulikuwa na Rahamisi Sugar. And that's why we are saying the politician must desist away from Mumias Sugar 100%. Na tukirudi pia upande huu mwingine, unaona ya kwamba juzi tulisema tukiwa na raw material, because investor anataka akienda raw material mahali ikue. And that's why we are also telling the county government also to demonstrate, not just to demonstrate kwa kuongea, pia wakuwe na mikakati. Saa hizi tumekuwa kilimo cha miwa, yes, as much as tunalia ya kwamba miwa but unaangalia ya kwamba pia county haijakuja kusaidia farmers. Saa hizi kama tungengojea wangekuwa wamekuja na structures, wangekuwa wameshakuja na structures kujenga, kusaidia wakulima, like wamekuja na program. Wewe ukiwa na miwa shamba fulani, wewe tunakutengenezea, tunakuja tutakupatia the stock, but we shall also be monitoring kwa make sure hiyo miwa zimegrow, wewe wanakukata, wewe unarudisha pesa zako. There should be something like revolving whatever, like ile pesa ambayo ilipoteleanga huko ya 200 million. Unaona? So unapata ya kwamba raw material will be there, and if we can have more raw material, we can even have another investor can just come from nowhere and anakuja anaweka pale kiwanda chake pale. Unaona?
Ndio.
Si unaona kama saizi South Mugirango, the county has initiated for another sugar company is now going to be launched in Mugirango, South Mugirango, because of the raw material. But if we are not helping our people to grow plants, canes, and then again we are expecting that another investor will come, where will he get the raw material? So it's high time again, ndio tunasema the governor also should not be just, should also demonstrate in terms of raw material, helping the farmers. Right now as we speak, people now are selling plants. So sisi tunasema kama sisi watu wa huku chini, ndio tumesema juzi, okay, maybe tutaongelezea hiyo maneno kwa katika hali kiwango kingine, but viongozi ambao wamechaguliwa, they have not done, they have done more injustices to our people than justice.
Na hapo kwa miwa, je, mkulima wa Mumias yuko tayari tena kushiriki hata iwapo hiki kiwanda kitawekwa mikononi mwa mtu ambaye Mnamuita investor. Mkulima wa Mumias, mkulima wa Matungu, mkulima wa Butere kule, mkulima yeyote wa miwa yuko tayari tena kuhusika katika upanzi wa miwa ama waling'oa?
Wacha nikwambie, kitu hiyo ambayo umeuliza ni kitu muhimu sana. Ukiangalia saizi Mwanga, kitu ambaye anaangalia sio ati Mwanga peke yake, Wanyala, everyone anaangalia kuona ya kwamba kiwanda hicho kimerudi, because anajua wakati interest ya Mwanga ni kuona ya kwamba, because any economy ambayo haina cash crop, that is a dead economy. Eh? Yani area yoyote ambayo haina ile uchumi kinga uchumi is a failed economy. Hatuwezi uwezi economy haiwezi ku survive on food crop, whatever. But ukiangalia, ukienda kama Nyanza, they will say kuna samaki kule, that is a economy. Ukienda pale maybe Central, they will tell you tuko na coffee. Ukienda in Anti, ukienda in Rift Valley, they'll tell you maize. Ukienda pale, because they can be able to practice on large scale. But huku, the only crop that is favorable because of the environment is sugarcane. And that's why lazima watu wetu, they must practice it. Kwa sababu unajua kitambo sisi, mimi, baba yangu alikuwa anakodesha miwa, mimi napata school fees naenda shule. Huwezi kodesha miwa, huwezi kodesha shamba ya mahindi. Unaona? So that's why we are saying that they are more than more ready. Yani like they're like more, yani wako ready like yesterday.
Na wakati tunasubiri investor kuja Mumias, wakulima wanataabika. Wapo wale ambao waling'oa miwa kabisa, wanategemea sasa kilimo cha mimea mingine. Unadhani hii mimea ambayo tunakuza kwa sasa itatusitiri hadi pale tutapata investor pale Mumias, ama watatupata wakati wakulima wetu, wakati watu wetu wako chini sana kimapato?
That's why we are saying that sisi, unajua kama hawa watu wa NC, yani unajua namaanisha NC kwa sababu the party leader ndio alianza kuleta confusion, because he could have told his mtu wake senator, wachana na hiyo maneno, leave alone those issue. Kwa sababu already investor alikuwa ameshaanza kuingia, kuanza kufanya feasibility study, kuona hii kitu inahitaji nini, coming up with these technical proposals. Unaona? And this thing was to be supposed to start in mwezi wa first this month. Things were to start July.
Julai.
In fact, even it was in June. But now, sasa saizi imekwama.
Lakini wamekwama sasa.
And that's why wanasema wanataka Moshi Bora. Saizi hata watu wameuliza Facebook, watu wakauliza, uliza PK ndiye anafuatilia hayo maneno. Ati mambo ya Mumias imefikia wapi? You see? Wao wanasema Moshi Bora. Moshi Bora yao iko wapi saizi? When they were giving ultimatums, now they are using the court to stop everything.
Huu msukumo unadhani utakuwa nao hadi lini? Kwa sababu wewe unaonekana una passion fulani katika kilimo cha miwa, utakuwa na huu msukumo hadi lini?
And that is the thing. Mimi personally kitu tunajaribu ku encourage the receiver manager to be firm and not be compromised. Kwa sababu akiallow politician to control him, he will get it wrong. And that is what I'm trying to do. And pia tunasema ya kwamba we cannot allow sugar industry iraniwe with one person. And also I want also to thank the chief whip, we are the member of the chief whip of that's Mr. Mheshimiwa Wangwe, kwa kusukuma ule mswada wa sugar bill.
Naona wameshikana na mbunge wa Kanduyi ili kusukuma mswada kuhusu kilimo cha miwa.
Yes. Yes, lakini unaona wale wetu ambao walikuwa huyu Shari Naika, and maybe tunaweza sahau, unaweza forgive huyu wa Matungu amekuja saizi ndiye ameingia tu.
Ndiye ameingia tu.
Wamelala. They have never spoken anything.
Na kiwanda kiko katika maeneo bunge yao.
Na kiwanda kiko katika maeneo the giant, and it was one of the tulikuwa tunaita blue chip company. Yani among the blue chip company ilikuwa among the top 5 company. Unaona? And why I blame Musalia Mudavadi so much is that kama hange privatize hii kampuni, hizi kampuni zingine zote za kina Nzoia zingeanguka, lakini Mumias ingebaki. But he didn't. And that's why mimi nasema, mimi kama mimi Peter Salasya, naenda kusimama kiti ya ubunge. And I'm not going to stand Kutafuta kwa chama, kwa sababu chama hakina interest. The party ambayo wanasema ati party ya Mluya, kama haisimami na interest ya Mluya ambayo pia nitaka kumkandamiza, hiyo ni chama gani? Mimi tafadhali, afadhali nisimame with, hata kama ni independent. I am going there with independent mind so that nikienda pale najua nimesukumwa na watu wangu na lazima nisukume interest of our people.
Katika kupanga maandamano, wapo watu ambao wanasema Salasya anapangwa, analipwa ili aandae maandamano Mumias kuhusu kiwanda hicho. Utasemaje kuhusu haya?
Watu wameongea mengi sana, lakini mimi nataka nishukuru sana nyinyi wanahabari, and because of the passion that nimekuwa nayo, mimi hakuna mwanasiasa ambaye amenipatia chochote, lakini I do it passionately because I know if I do it, my people get what they, watu wangu wapate kile ambacho wanataka kupata, then that is going to be my greatest moment. Unaona?
Ndio.
So wakati wanasema hakuna mwanasiasa ambaye atakujenga tu na yeye, kwani yeye si pia anatafuta hiyo credit? Lakini it's because me, I do it passionately with no one's pushing me, because I know once economy comes back, even wewe wakati unaongoza watu ambao wako matajiri, when you lead people ambao wako na pesa, you will be free to sit with them. Unapiga nao story, hakuna mwenye atakuwa anakusumbua ati nipe hii, nipe hii, because wewe unajua wewe nimeshakupanga hapa, wewe umepangwa pale, at the end of the day uko na mkate wako.
Kweli.
Lakini wewe wakati unataka kuongoza watu maskini, wewe pia utaishi kama maskini. You will never have peace with your people.
Lipo tumaini la uchumi wa magharibi hasa kule Mumias kufufuka?
Yeah, we have hope. We have very big hope. But kitu ambayo nimejaribu sana ni kupiga wale wanasiasa ambao wanapinga, wanataka kutumiwa, kuwapiga vita, kwa sababu sasa saizi they cannot go, they cannot come alafu watembee huko chini Mumias.
Umewaanika.
Nimewanika wote. Sasa wale watumie koti, koti tutashinda, tutashinda, tutashinda hizo makesi koti. Na nawaambianga wamama, kwa sababu wamama wananipenda mimi na wananisikiza. Hata wazee pia wameanza kutembea kusikiza. Hata vijana naona nimeanza kuwasukuma, nimeanza kuona mbona kijana wetu anatembea peke yake hivi na sisi ndio watu yake. Sisi lazima tu pia tumsukume sukume.
Kweli.
So sasa nishawanika. And that's why uliona juzi Malala alikuja akakuwa na yule, alikuja akakuwa na ile inaitwa, alikuja akakuwa na mkutano wake kwa hoteli. Haizi ita public rally. We will tell him. And also wakati tulikuwa pale Navakholo, tukakuwa na Senate speaker, tukavurugana, lakini alikuwa na bahati kwa sababu si kujua kile alikuwa anakuja kuongea, kwa sababu aliongea, mimi nilimwambia hiyo maneno, we are not supporting Cleophas Malala's mission to stop, to sabotage Mumias through the Senate.
Mkavurugana.
Sasa yeye is like yeye pia alikuwa na support hiyo mambo ya hiyo the corrupt agriculture committee, because they have no mandate to oversight Mumias Sugar. If the county doesn't have the role to play on the masters of Mumias Sugar, Senate iko na nguvu wapi? Tungeenda hata ningenyang'anya yeye hiyo microphone, alafu wanipige, waniende wanishike. Na unaangalia maneno ya handout pia imeleta shida. Maneno ya handout imeleta shida. Mimi juzi, mimi unajua, and our people are being brainwashed na shilingi 100. Mimi nimeenda nimeshikwa pale Shianda nikifanya maandamano. Unajua economy yetu imekuwa mbaya.
Kuhusu mambo ya soko pale, watu kunyanyaswa wafanye biashara.
Yes. Watu mimi natembea kwa masoko zingine, watu wana mama wajauza pale for the last week, 3 weeks.
Shianda.
Shianda. Mbunge yuko ametulia. Mimi nimeng'ang'ana, tumeenda tumepigwa kule tear gas na wale wamama wenzetu, wamama wangu, tumepigwa pale tear gas. Tunatoka hapo, mimi nashikwa naweka cell, nakaa pale kwa cell, natoka pale kwa cash bail, natoka hapo hivyo. And mbunge yeye ameketi kule, ameketi kule. Mimi narudi nakuja naanika hao watu, hao mapolisi hao na ile corruption yao.
Sasa yeye wakati mimi nafaulu, naongea wakubwa huko kutoka huko juu, ananipigia masimu nini na happen, naambia wakataze huyo OCS na ile OCPD wake na kunyanyasa watu mama zetu wafanye biashara. Yeye sasa jana ameona nimemaliza, anakuja pale kutembea tembea pale, ati anagawa shilingi 100. Sasa wewe 100 hiyo, wewe where were you? And that's why we are saying that it's high time our people to arise and say no.
Siasa ya hela.
Siasa hela. But I'm happy my people are seeing.
Shikilia hapo Bwana Salasya. Mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunazungumza moja kwa moja na Bwana Peter Salasya, kijana chipukizi ambaye anachapa siasa kweli, hasa kule Mumias Mashariki. Muda mfupi tu ujao, awamu ya pili.
Asante.
Na awamu ya pili sasa ya hoja ya West TV tunazungumza na Bwana Peter Salasya. Mimi naitwa Nick Nabangi. Peter Salasya ni mwanasiasa chipukizi Mumias Mashariki. Karibu sana katika awamu ya pili Bwana Salasya.
Asante.
Tuzungumzie kidogo nafasi ya vijana katika uongozi. Wewe naona kijana chipukizi tu ambaye umechipuka na unajitosa katika siasa. Je, nini kinakupa msukumo kama kijana kujitosa katika siasa?
Kwanza vijana tuko na very big challenge. And that's why sometimes mmeniona katika mitandao na pigana hata to an extent na kashifu kanisa. Kwa sababu unapata wakati mwingine kanisa haitaki kupatia vijana nafasi. Wanakuambia wewe ni viongozi wachache, viongozi ambao wamekuwa elected ndio wataongea. Nyinyi hamtaongea. And lazima these people lazima wajue nani anaongea nini. Ndio watu wetu wakuwe na nafasi ya kuona kiongozi mgani anaweza kuwa na nafasi. Vijana wengi tunakuwa na idea, aspiration ya kuwa viongozi. Lakini unapata vijana wengi wanakuwa easily compromised. Compromised in a such a way that wakati wanaendelea wanaenda mahali wanaekoliwa because of the opponent, wanafika wanasema ai, hii mimi siwezi, sitafaulu hivi.
Sitafaulu hivi.
So wana get discouraged on the way. Wengine wanakuja wananunuliwa, hawana msimamo. And that's why mimi husema ya kwamba ukiwa kijana na unataka kuwa uongozi, lazima ukuwe na msimamo thabiti. Usikubali mtu akununue. Na speak your mind, talk your mind. You will get fine politics. When I started this thing, the chiefs could underrate me, could not give me an opportunity to speak in functions and all that. But I didn't look at that. I kept on going. Right now when I walk in a place, nikienda mahali, wananitambua.
Wanakutambua?
Wakati nafika pale, the kind of celebration, the kind of welcome, and I love my women of Mumias East. They keep this fire going on and they give me the morale like these people. And by the way, wacha nikwambie, and sisi vijana, we must be a role model when we get elected. Kwa sababu ukiangalia kama huyu kijana anaitwa Cleophas Malala, he was to be a good role model to the youth. But you find like when they go there, they don't go with the interest of the people. They go with their own interest. That is where we go wrong as youth when we get these positions. And that's why mi nataka niambie vijana wenzangu, tukienda mahali tupate na Mungu atusaidie, tupate uongozi, tusimame na watu wetu, tutakuwa tunapatia nafasi ya vijana wengine kuwa elected. Lakini tukienda pale tukue kama wakina Malala wanaenda kukula huko pesa, wakienda kukula huko pesa wanakuja kuvuruga ile kitu ambayo ingesaidia mtu wa kawaida. We cannot do it that way. And that's why, and wewe ukiwa, nimesikia vijana wengi wanataka kusimama MCA, wanataka kusimama gani? Wewe ukiwa kijana and you want to vie, come out and don't be stopped on the way. I need to have many youth. And by the way, nataka nishukuru kuna kijana anaitwa Jack Timbia. Huyo kijana wakati mimi nilikuwa nimeshikwa, yeye alikuwa mstari wa mbele kunitolea pesa hiyo, whatever cash bill, kwa sababu alikuwa anasema nani alinitolea. Yeye alikuwa pale, he's one of my youth ambao pia na encourage hiyo vitu zao, wanatafuta MCA, they go for it and support youth. We must support each other. And that's why tunasema like in 2022 nataka nione vijana wengi wamesimama MCA. Tukuje to form a combination ya mavijana. And when we go there, we do Justice to our people.
Vijana watatoa wapi hela za kusimama 2022 ikizingatiwa kwamba siasa za Kenya lazima uwe na hela? Vijana mtatoa wapi pesa?
Hiyo ni swali mzuri sana. Siasa sio pesa, kwa sababu watu ambao wako hapo huwezi gawa kila mtu pesa. Siasa ni ile agenda ambayo uko nayo na ile venye unajituma. Mimi najituma, mimi niko na pesa gani?
Wanasema ajenda haivutii mtu, lazima apewe kitu. Lazima eti mtu apewe kitu ili akupigie kura.
Hapana. Hiyo narration lazima tutoe. That understanding, that mentality. Lazima tutoe hiyo mentality ya kwamba lazima siasa ukuwe na pesa. Mimi kama ningekuwa nimesema that siasa singekuwa natembea jinsi natembea. Though I know you need some movements za hapa na pale. But if ukiendelea, sioni kama hela ni wewe mwenyewe kujicompose na ukuwe open to your people. Tell them. If you don't, if you have, give them. If you don't have, tell them you don't have. They are human beings. Wataelewa. Hawa wananchi ni wazuri sana. They are human beings. Wa mama wa Mumias East, naambianga they have tender hearts. Na watu wangu wa Mumias. Yeah, juzi nimekuwa kule Mumias West. Nikaambia kwamba nataka mnipatie ule kiongozi ambaye tutakuja nikiwa mbunge wa Mumias East, nikuwe na mbunge wa Mumias West ambao tuta combine the effort. Ukiangalia kina Naika wamelala class. They are not talking about wanangoja shilingi 100 kuja danganya wamama.
Inaonekana 2022 unajitosa wapi wewe? Ubunge Mumias Mashariki?
Mimi nimesimama kura, nilisimama kura Mumias East 2017. Na hiyo 2017 ilikuwa introduction. Mara hii ni moto. Na mimi nataka nishukuru wale wamama na wale watu wangu wa Mumias East, ma strategist wangu, wale ambao wananipatia ideas. Mpaka saa hii ukienda ukitembea huko utasikia PK. Na PK ndio party. Party ndio PK. I'm now a political party. Wengine wanauliza unakuja na chama gani? Chama ni mimi. Chama ni mimi. Na mimi nimesema siwezi enda kwa chama ati naenda kwa nomination na mtu mwenye ukuje kujipimia kwa mimi nguvu. Na mimi nimekuwa nikitembea all the way, all the way, all the way. Alafu kuja uanze ati unataka kuja kwa nomination na mimi. Kama party kunipatia nomination, wanipatia direct nomination. Kama imekataa, mimi ni political party. PK is a political party in Mumias East. I can come, nitakuja hata independent. Wale mama watanipatia kura. Sasa mwingine mwenye anafikiria atanipata kwa nomination, atakuja ajipimanishe na mimi kwa nomination.
Hamna.
Umeuma huu.
Na umaarufu unazidi kuongezeka kule. Ni yepi haya unawapangia wana Mumias Mashariki, ukizungumzia vijana, ukizungumzia kina mama na wazee?
Kwanza, unajua nini? Acha nikwambie, mimi niko na agenda for our people. Because I know saizi nimekuja kufanya research.
Analysis.
Nikapata ya kwamba watu wengi hawana kazi. Na hawana kazi kwa sababu viongozi hawajatambua which is the way. Unaweza tumia njia gani ya kusaidia watu wako. Huwezi chukua ule mtu ambaye anapenda mambo ya agriculture unampeleka kwa mambo ingine, biashara zingine. Mimi kama kijana nimesema nitakaa na vijana wangu. Nikishaketi na vijana wangu nitatambua wale vijana ambao wanataka carpentry tuwaweke pamoja. Wale ambao wako interested na mambo ya ukulima ya mboga tuwaweke pamoja. Wale ambao wanataka kufuga hizo makuku tunaweka pamoja. Wale ambao wanataka kufuga nguruwe tunaweka pamoja. People of the same interest wanakuja pamoja. Then from there they can form something like a circle. And that out of that circle, because ni wale watu ambao wako na interest moja, they will support each other, watajisupport. And even me as a leader, I'll also come up na walimu wa kuwafunza. I come up with resource mobilization, a capital ndio inasumbua vitu mingi. So at the end of the day, wale ambao ni welding, can we bring all the welders together? Wale ambao wanataka mambo ya the contractors ambao wanatoka from within, can they form kasako? And out of that circle, can they be able wakuje na something, a new ideas, creativity is what tunataka. Tutafute kama wale wanatafuta wana carpentries, tunaweza watafutia soko ile vitu ambao wanafanya. We do marketing. Tutakuwa na team ya marketing to market whatever our people produces within our locality. Tuangalie, ukiangalia ukikuja katika hii Mumias East, tuko na ile mpango ambayo ilikuwa ya Jubilee ilikuwa imeleta, ilikuwa na mpango mzuri sana, inaitwa milk coolant. Unaona, Kwa sababu unajua ukichukua kiongozi, ukielect ule kiongozi ambayo ako na hana ile agenda ama hana capacity ya kuprovide solution, eh? Uwezi, kwa sababu Washiali hana ile uwezo wa kufikiria na kuweka watu wetu pamoja. Ile mpango ya coolant pale inaozea pale. Mimi nataka nikikuja pale niko na mikakati ya kuangalia kuona hiyo mpangilio, kwa sababu nimeona hiyo milk coolant peke yake inaweza employ thousands of people, job opportunities. Eh? Saizi wale vijana nita encourage vijana wetu wengi ambao wamesoma mambo na hizi electrical nini, wamesomea hizo, kila mtu na taaluma yake. Ile taaluma wewe, nitakuuliza kama wewe umesomea mambo ya computer, what can you do personally wewe kutumia ile skill ambayo umesoma kwa university? What can you do wewe, mimi nikikupatia hii, what can you do na umake a living out of that other than kwenda kuwa employed? That is the conversation I'll be having with the youth and women, to my lovely mothers. Wako na, wamama wamejipanga, wamama wamejipanga kule nje na vikundi, and that is nitakuwa nakuja kama nilikuwa mbunge. Ukiangalia kama hii yetu hii ya Mumias hii ni watu wachache wanafanya, ukiangalia contractor kina Lungu, very few ambao Washiali wanatumia sasa kupatia contracts, unaona, wanajifanyia wenyewe. Mimi sina majukumu mingi, mimi ni kuangalia hizo vikundi za wamama hao wapate. Ulisikia juzi wamama kule Meru, Embu ama Nyeri walikuja pamoja, wamejenga a very big hostel, story house
Kweli.
because CDF ina support, inawapatia contracts huku, hao wanauza ma contract tenders, eh? Wanauza hizo mimi nataka nikipata wamama wachukue wajenge class, watengeneze pale pesa, wanajiempower wenyewe na kuja kwa hizo vikundi zao, miradi wanapata kwa hizo miradi. So I will be able to do much kuangalia kuona economy yetu iko vizuri.
Mbali na Mumias Mashariki 2022 tunajua kwamba ipo nafasi ya ugavana Kakamega. Unatarajia kiongozi aina gani ambaye atajaza viatu vya Mheshimiwa Oparanya?
Kwanza kabla ya hiyo, tuko na kitu inaitwa chama. Chama, and mimi nataka niongeleshe watu wetu wa Mumias East. Watu wetu wa Mumias East, chama isikue, mtu asitumie chama kama kubebwa kwa chama. Kiangalia wakati Washiali alikuja, alikuwa na chama ya, alikuwa na ODM, akatoka huko akatoroka kwa ODM, akakuja sijui akasema sijui ODM imefanya nini, akatoroka akakuja kwa chama ya UDF. Amekuwa kule kwa UDF, ametoroka huko, amekuja kwa chama ya Jubilee. Sasa hivi umesikia ametoroka huko amekuja kwa chama ya UDF, UDA. Sisi tunasema ya kwamba mtu asitumie chama kama kumbeba. Ati anakuja kukwambia ati mimi nitakuwa ati waziri. Waziri atakusaidia na nini? Si tumekuwa na waziri huko, amesaidia nini na watu wa huko kwingine huko? So ndio tunasema ya kwamba saa hizi mambo na chama, watu wetu wa Mumias ama watu wetu, mtu asiangalie chama. Mtu angalie huyu mtu ako namna gani, amejipanga namna gani na manifesto. Na mimi niko na manifesto ya kusaidia watu wangu. Sasa nikukuja kwa hiyo swali lako, ugavana.
Ugavana.
Ukiangalia saa hizi tumekuwa na vita pale mambo ya Makunga level 4 hospital. Washiali hajakuwa akicoordinate na mambo na the leadership ya governor vizuri. And that's why ukiangalia in entire Kakamega County is in only in Mumias East ambaye hatuna level 4 hospital. Kwa sababu they are not talking.
Uhusiano mbaya mbunge na gavana.
Uhusiano mbaya na governor. Na mimi ndio nasema lazima nipange watu wangu vizuri, na nimeanza kuangalia penye tunaenda. Naona mara hii lazima tutakuwa tuna wetu. Tutakuwa tuna wetu pale ambaye pia atakuwa anaangalia angalia ambie sisi tunataka hii kitu. Kwa sababu sisi hatuna level 4 hospital. Na ukiangalia kwa sababu tumekuwa na ule mvutano, that's why unapata ule mheshimiwa wa Malaha Isongo ward ako in a problem. Kwa sababu hiyo Makunga hospital ina deserve kuwa na level 4 hospital. It is one of the oldest hospital since 1969. Ilikuwa inajengwa.
Ndio.
Lakini up to today Hiyo ndio facility ambayo ulikuwa unapata watoto wanatoka huko, wanapata attachment huko, wanatoka KMTC, wanatoka Nairobi, wanapata hapa leke. But saizi because of this thing imekuwa mismanaged and is in a pathetic way. And that's why tunasema in Mumias East we must get to level 4 hospital. Ikuwe Shianda na ikuwe pale wapi? Ikuwe hapo Makunga.
Makunga.
Because of the bad relationship. And that's why we are saying that the next governor of Kakamega, he must be one of our own. Na pia mimi kama nikuwa mbunge nitakuwa na coordinate na governor so that na make sure ya kwamba there must be tupate more resources.
Ndio.
Tupate more resources. Tukimwambia tunataka hospitali, tunataka hii mradi, and that is the thing. So our next governor atatoka huko kwetu huko. Na hiyo sio mimi nitakuwako pia, tutakuwako, tutapiga siasa ya kwetu.
Neno lako la mwisho kwa sababu ya muda tuhitimishe, Bwana Salasya.
Nataka nishukuru watu wangu wa Mumias East ya kwamba mmekuwa watu wazuri sana, hasa sana wamama. Nataka niwashukuru. Nataka nishukuru sana nyinyi, mmekuwa mbele, mmekuwa mstari wa mbele kunifanya jinsi nimenifanya kufika. Nataka nishukuru pia wazee for the advices ambazo mmenipatia. Nataka nishukuru pia na vijana wenzangu ambao wamenisaidia, na mimi naona kama sina opponent. Naenda kupita kura na landslide in Mumias East for the first time. Mwanga anaenda kupiga kura ya very special. Hata angalia pesa, atakula pesa, lakini atapigia huyu kijana kiongozi.
Asante Bwana Salasya, mazungumzo kama haya tutakuwa nayo tu kwa sababu 2022 ndio hii yajongea. Niseme asante kwa kufanikisha makala ya Hoja ya West TV.
Asante sana.
Shukran mtazamaji, pia nikutakie jioni njema. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet. Hadi Jumatatu ijayo, jioni njema.
Asante.